Beta version ya iOS 18 imekuwa released muda sasa na nimekuwa nikiitumia tangia itoke. So hii ni top 5 list ya features na updates ambazo wewe non beta tester utazipata pale ambapo itatoka official release ya iOS 18 Septemba mwaka huu. Namba 5 ni updates ambazo zipo kwenye upande wa lock screen na control center, ambapo kwa sasa unaweza kucustomize lock screen shortcuts ambazo mwanzoni zilikuwa ni fixed torch na camera. Kufanya hivyo, njoo kwenye wallpaper customization, kisha utaona hizi icons za lock screen shortcuts zina alama ya negative. Sasa iguse hiyo alama ya negative kwenye icon ambayo unataka kuireplace, kisha itatokea alama ya positive. Iguse hiyo alama kisha add shortcut unayohitaji wewe. Ukija kwenye control center utagundua kwamba control center imebadilika. Kwanza iko paginated kwa maana ya kwamba imewekwa kwenye mfumo wa pages kama favorite, music na zingine ambazo utataka kuziadd wewe. Pili, ukiangalia upande wa juu kushoto utaiona hiyo alama ya plus ambayo ukiigusa utagundua kwamba control center yote ni customizable. Lakini pia ukiigusa icon yote kati ya hizi utagundua kwamba unaweza kuimove, unaweza kuichange size na vile vile unaweza kubadilisha mpangilio wa icons. Namba 4 ni updates ambazo zipo upande wa home screen, na kwenye home screen umepewa uwezo wa kucustomize baadhi ya vitu. Moja ni uwezo wa kuposition na kuzirearrange icons zako popote pale unapotaka wewe, na hii ni kukuruhusu wewe kuzipangilia icons zako ili ziendane na wallpaper yako. Lakini mbili ni adjustment ya rangi ya home screen, na hapa unapata options tatu. Moja ikiwa ni light mode, dark mode, adaptive na tinted. Sasa kwenye hii tinted inakupa uwezo wewe wa kuchagua rangi ya icon ambayo inaendana na wallpaper yako, na unaweza ukaona hapa kuna eyedrop color picker kwa ajili ya kuchagua rangi ya icons inayoendana na wallpaper yako kutoka kwenye wallpaper yako. Lakini update nyingine kwenye lock screen ni uwezo wa kuhide au kulock application yoyote ile kwenye home screen yako ili isiweze kutumika na mtu yeyote yule ambaye wewe haujamuauthorize. Kuiactivate hii, long press icon ya application yako, kisha utaona options kadhaa. Chagua require Face ID, kisha chagua kama unataka iwe hidden au unataka kuilock tu. Update nyingine upande wa home screen ni hii animation inayotokea unapobonyeza physical button, namaanisha volume button au power button. Na to be honest, hii inaonyesha ni kiasi gani Apple wana pay attention kwenye details ndogo ndogo. Lakini pia update nyingine upande wa home screen ni uwepo wa application mpya ya password management ambayo ufanyaji kazi wake ni kama vile ambavyo ukiingia kwenye Google Chrome, Google Chrome inakuwa ina save password za kila website unayoingia inayohitaji username na password, na inakumbuka baadaye unapokuja kuingia ili usiwe na haja ya kuzijaza tena. Sasa ukiingia kwenye hii application utakuta password zote zilizojisave kutoka kwenye sites tofauti tofauti ulizoingia kwa kutumia password, na kwenye hii application utafanya management ya hizo password kwa maana ya kufuta au kuziupdate. Namba 3, tuna updates zilizopo kwenye calculator applications, na ukifungua calculator applications kwa chini kabisa upande wa kushoto utaona kuna icon mpya imeongezeka, icon ya calculator ambayo mwanzo haikuwepo, na ukigusa hii icon utagundua kwamba option ya chini kabisa iliyoandikwa Math Note haikuwepo kwenye iOS 17. Na chini kabisa pia utaona kuna toggle button ambayo imeandikwa convert, nayo haikuwepo kwenye iOS 17. Sasa kwenye hii update ya Math Note unaweza ukapata majibu instantly unapotype equation yoyote ile. Kwa mfano ukiandika 12 kujumlisha 8 kutoa 3, unaweza ukaona kwamba majibu yanatoka instantly. Na update nyingine iliyopo hapa kwenye Math Note ni hii Math Note inaweza ikaelewa variable uliyoiweka kwenye equation yoyote ile na ikaweza kucalculate value ya hiyo variable na kukupa jibu. Na kitu kingine ni ufanyaji kazi wake haujalishi kama umetype au umeandika kwa mkono. Inaweza ikaelewa variable uliyoandika kwa mkono au uliyoitype na ikakupa jibu. Lakini kitu kingine, inaweza ikafanya hesabu za maumbo na graphs kutoka kwenye michoro uliyoichora kwenye Math Note kama ilivyo kwenye iPad. Ukishuka chini kwenye hii toggle option iliyoandikwa convert, unaweza kuconvert value yoyote ile kutoka kwenye kizio kimoja kwenda kwenye kizio kingine. Kwa mfano, unaweza kuconvert value ya pesa yote ile ulionayo kutoka kwa mfano kwenye dola kwenda kwenye euro, au unaweza kuconvert kizio chochote kile, kwa mfano urefu kutoka kwenye mita kwenda kwenye sentimita and stuff like that. At namba 2 ni updates zilizopo kwenye Photos application, na nadhani ukiangalia kushoto hapo utaona hiyo ni Photos application kwenye iOS 17 na kulia ni Photos application kwenye iOS 17. Unaweza uka appreciate difference mwenyewe. Kwa mfano ukiangalia utaona kwamba kwenye iOS 18 kuna arrangement mpya ambapo picha zinapangiliwa kwa kufuata mpangilio wa siku, watu na wanyama, Lakini ukiangalia chini kabisa utaona kwamba wameongeza rows, albums, memories, lakini vile vile na wallpaper suggestion, kwamba wanakupa suggestion ya picha ambazo zinafaa kuwekwa kama wallpaper. Lakini kwangu update kubwa kwenye hii application ukiachana na mpangilio ni uwezo wa kutype na ukasearch picha ambayo umewahi kuipiga ya kitu fulani ambacho unakihitaji na ukaletewa kitu hicho instantly. Kwa mfano, kama umewahi kupiga labda picha ya kitambulisho fulani na unahitaji namba kwenye hicho kitambulisho, unaweza ukasearch labda ID. Ukisearch ID utaletewa picha za ID kadhaa na utaweza kuiona ID mojawapo unayohitaji wewe. Ukija namba 1 ni update iliyopo kwenye application ya Apple Music na inaitwa Musical Haptic Vibration, ambayo ni feature ambayo inaifanya simu yako ivibrate kulingana na mdundo wa mziki, na kama umeshika mkononi unakuwa una feel vibrations za mziki. Na hii feature nimeiweka namba 1 si kwa sababu tu ninapenda mziki, lakini pia ni teknolojia ya aina yake ambayo let's say ni ubunifu wa hali ya juu. So iOS 18 ina features nyingi sana, lakini hizi ni baadhi ya features tu ambazo nimeona ni muhimu sana uzifahamu. Ninasubiri wewe uniambie experience yako baada ya kuitumia iOS 18. Peace.